Mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini kwenye boksi lako kuzuia, na unafanya nini boksi la mpinzani kufunga? Ndiyo kitu Al Hilal wamefanya kwa ufanisi zaidi ya Yanga. Moja, muundo wao wa ulinzi bila mpira ulikuwa bora sana kuwafanya Yanga kutotengeneza nafasi bora za kufunga. Mbili, wanafunga spesi zile muhimu zote katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo, hakuna spesi nyuma ya mstari wao wa ushambuliaji, hakuna spesi kubwa. Pia wakiwa na bloki ya 4-4-2 iliyofinyu sana, imejibana. Tatu, ndio maana viungo wawili wa chini wa Yanga, Abuya na Mudathir, muda mwingi wanakuwa huru na mpira wakiwa mbele ya washambuliaji wawili wa Al Hilal, sehemu ambayo Al Hilal wapo salama zaidi. Nne, wanashinda sana mipambano yao iwe chini au juu, wapo imara, wana kasi, maumbile makubwa na maamuzi sahihi pale wakipola mpira, wanajua kutoa, kupunguza kasi ya mchezo kwa wakati sahihi, game intelligence. Nafikiri unaangalia Yanga halafu unajiuliza goli linatokea wapi? Moja, wapo slow sana wakiwa na umiliki wa mpira. Mbili, hakuna runners wa kutosha, ni fullbacks tu ndio ambao walikuwa wanafanya runs, Kibabage na Yao Yao, wengine ni ball to feet. Tatu, maamuzi ya kiwango cha chini mara nyingi, passing movement covering, hasa hasa kwenye uchaguzi wa pasi sahihi na mlengwa wa kupewa pasi katika nyakati sahihi ilikuwa chini sana ya kiwango. Nne, wakipoteza mpira wachezaji wanaofanya recovering runs wachache sana. Tano, ufanisi katika kutengeneza nafasi za kufunga ukiacha nafasi ya Aziz Ki na Msonda, sidhani kama walikuwa wanatengeneza nafasi bora mara kwa mara. Noted moja, mara chache kuona Baka anafanya makosa ya kiulinzi na leo kapewa adhabu katika wakati mzuri wa Al Hilal kufunga. Mbili, Dube, hebu malizieni nyie hapa. Tatu, wale vitasa wawili wa Al Hilal Diouf na Abakari wamezuia vizuri sana na kipa wao alikuwa shapu sana. Nne, Al Hilal wana kikosi kina mbavu wengi ase, wapewe maua yao, kikosi chao kiko vizuri na wachezaji wao wanajituma, wakipata nafasi wanafanya kile ambacho wameagizwa uwanjani. Tano, Yanga waamke haraka sana na hivyo itatokana na kushinda mechi tu. Sita, yule Koulibaly, kasi, nguvu, ufundi, maarifa, apewe maua yake. Saba, counter attack ya goli la pili brilliant, maua yake apewe. Yanga 0 Al Hilal 2. Wakiwa nyumbani wananchi Yanga wamepoteza, wameruhusu kufungwa mabao mawili wakiwa nyumbani, na ndo kwanza mechi ya kwanza, raundi ya kwanza kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Je, unadhani wananchi Yanga watakapoifunga safari yao kuwafata Al Hilal huko nchini kwao Sudani, je itakuwaje? Na wao huwa hawapendi mchezo, wakiwa kwao huwa wanahakikisha wanaamua wanavyotaka, na siku zote tunaambiwa mcheza kwao hutuzwa. Je, leo Yanga wameshindwa kufunga wakiwa nyumbani kwao. Je, unadhani wakiwafuata Al Hilal kwao wataweza kweli kuzitikisa nyavu au watapoteza? Maana ndo mchezo wa raundi ya kwanza tu wa kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Je, unaiona wapi Yanga? Yanga unaiona wapi? Unadhani Yanga itafika mbali kweli kwa mwendo huu au unadhani Yanga inabidi boreshe nini? Swali ni kwamba Yanga wamemsajili mchezaji mzuri, mchezaji kweli kweli, mshambuliaji mzuri na sio mwingine tena Jean Otto Baleke, lakini ni kwamba nafasi hapewi. Shida ni nini? Baleke ana shida gani? Ana kasoro gani? Na ni mchezaji ambaye huwa anaamua mechi, lakini nafasi hapewi. Shida ni nini? Kwa upande wa Yanga wana tatizo gani na Baleke? Kwa nini Baleke hapewi nafasi? Haya ni maswali mengi ambayo hata mashabiki wamekuwa wakijiuliza, lakini bado hawajapata majibu. Kwa nini Baleke hapewi nafasi? Je, unadhani marudiano ya Yanga dhidi ya Al Hilal ni kipi kitatokea? Je, wataburuzwa tena au watashinda? Na siku zote ukienda kucheza ugenini mambo ni mawili, kuna kushinda na kushindwa, lakini wao Al Hilal walikuwa ugenini Tanzania wameshinda. Je, unadhani Yanga akienda huko Sudani watasalimika kweli au watapoteza tena? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.